Kwamba umemaliza muda wako wa kazi, basi umetulia tu nyumbani masaa yote, ndio mwanzo wa kuanza kufikiria maovu. Lakini ukijikipize kwenye masuala mengine ya kijamii, ukifanya shughuli zako nyingine, sidhani kama tutajitahidi uchumi utakuwa mzuri. Ile swala la uchumi liko nje ya uwezo wa afisa ustawi wa mkoa jamani. Kwa sababu ni swala hata yeye afisa ustawi wa mkoa linatuhusu wote, ni Tanzania nzima. Kwa hiyo hilo liko level ambayo hatuwezi kusema tunaweza tukaliongelea tukalitatua, hilo tutajidanganya. Lakini kingine jamani, malezi. Kuna mtu aliongelea malezi hapa. Wazazi kweli hatuna nafasi ya kulea watoto wetu. Yaani unakuta baba mama, yani asubuhi ameondoka wote, usiku akirudi, dada, mtoto amekula? Amelala, ameoga? Ndio. Yaani hata kama hajaoga, wewe hata kumkagua tu mwanao hakuna. Katoto kamelala kumbe akajaoga, lakini dada akwambia ameoga, amekula kweli leo, amekula sana. Kumbe dada kashamfanyia ukatili mtoto, wewe hauna habari. Mtoto kashabako huko kazurura zurura siku nzima, kamejikalia kimya, kijielewi. Mama, basi hata kama tuko busy, tupende kukagua watoto wetu. Tupende kuzungumza na watoto wetu. Basi hata kwa wiki baba, kaa mezani kula na familia yako. Tunapokaa mezani, watoto unapowafanya kuwa marafiki, watakwambia vitu vingi sana. Vingi watoto wanaongea kwa sababu wanajua baba ni rafiki. Lakini unakuta baba siku hizi yaani amekunja sura huyo, na hivi karudi nyumbani hamna hela, amekunja sura, hataki mke, anakunja sura kwa sababu hataki mke wake amuulize tuna hela ya chumvi, hataki amuulize leo umetoka wapi, mbona umechelewa. Kwa hiyo anaanza kuweka ile defense mechanism yake ya kukunja uso. Kwa hiyo mama akimwangalia anaona yeye, yani hata kumuuliza anaogopa. Tuishi kirafiki kwenye familia zetu. Tukiishi kirafiki haya mambo yatapungua. Tunaanza na sisi wenyewe. Tukiishi kirafiki kila kitu kitakuwa sawa.